Halo mama. Mama shikamoo. Ah, sisi huku mjini tuko salama. Familia hawajambo mama. Ah, mama yangu bwana, unajua sikukuu hii mpaka naishangaa je hata nitokea. Mishahara imechelewa sana kutoka mama. Imenikuta niko vibaya sana, kuna vitu nimevifanya hapa, sina chochote mama. Kwa hiyo ile ahadi ambayo niliwaahidi kwamba nitafanya kweli, hapana mama, nimefeli kiukweli. Lakini mama, na we naye mama unalalamika sana mama yangu, kuna vitu vingine inabidi tu wewe muelewa. Yaani unasikia mama, ukisema swala la malezi unakuwa unakosea sana, kwa sababu malezi, unapomlea mtoto ni sehemu yako ya majukumu kama mzazi. Hata mimi leo nikioa mama, nisikilize, nisikilize mama, hata mimi leo nikioa nikawa na familia, kuwatunza watoto mpaka wakafikia sehemu ambayo wanaweza wakajiweza ni sehemu ya majukumu, ni sehemu ya majukumu ya mzazi. Kwa hiyo mama, mimi nikuombe solo mama yangu, nikuombe sana katika uwe mwelewa mama. Subiri anko hapa, anko mjomba, mjomba ananipigia, nitakurudia mama. Mjomba. Ah, tusikilizane kwanza wewe. Yaani mjomba wewe, mjomba Maswiru bwana ana swaga nyingi sana. Ah, mimi sijui hivyo virumbu, sijui mimbati, sitaki bwana. Yaani ndo msimu wake nini wa virumbu. Ah, mjomba bwana, ile ahadi ambayo nilikuahidi kwamba Christmas lazima nitakujali, nitafanya hili na lile, halitowezekana tena mjomba, kwa sababu yani miezi hii imekuwa mibaya kwangu. Sio kwamba hapana mjomba, kazi nafanya, lakini si unajua hizi fedha za kutegemea kwa mabosi. Bosi mpaka sasa hivi yuko Marekani, kuna vitu anavifuatilia sana. Kwa hiyo yani hivyo, yani mjomba. I see. Ndio maana nimekwambia mjomba, unajua maana ya Christmas, sema tu kijijini mnashindwa kuelewa. Kijijini nyie mnazingatia sana kwamba Christmas ni kula na kutanua na nini. Yaani uzima pekee ni sikukuu tosha mjomba, familia, kwa sababu huwezi ukaenda kusherehekea wakati familia inaumwa au wewe mwenyewe unaumwa, lakini mkiwa mko salama ni jambo la kujivunia sana mjomba. Ah, sasa mjomba amakata simu tena. Yaani sijui wanakuwaje ndugu yangu watu wa vijijini. Hmm? Mimi nachoamini kwamba sikukuu ni uzima. Sasa unajua mpenzi wangu nimemwahidi fedha na vile zile fedha mimi mwenyewe nimezipata kwa ngawe ngawe mpaka kutimia, na nikisema nipunguzie tena hiyo haitoleta italeta sintofahamu hiyo. Basi takavyokuwa takavyokuwa.
Halo.
Niambie my wife mtarajiwa, umesema umefika wapi?
Nimepitia hapa dukani hivi kwa Mangi, kwa nachukua juisi. Lakini nakuja sasa hivi chapu hapo tu.
Na we naye bwana uwaigi bwana, nimekusubiri hapa muda mrefu mimi. Haya poa, haya poa, haya poa, haya poa. Nafikiri kampuni yetu itaanza kupokea sasa watu. Ni kweli sasa hivi ina wawekezaji kutoka nje ya nchi na Tanzania yenyewe. Watu wa Marekani hawajawekeza sana kwenye kampuni yetu. Nafikiri kuanzia nchi za jirani kama Kenya, Burundi, Rwanda ndo nchi ambazo kidogo zimewekeza kwenye kampuni yetu. Ndio maana mpaka sasa hivi bosi wetu mpaka sasa hivi yuko Marekani. Kuna vitu anavikamilisha ili tuwe tunapita bila shida ya aina yoyote ile. Yes, of course itakuwa ni jambo zuri zaidi. Hiyo itakuwa mantiki, itakuwa mantiki.
Sawa sawa sawa. Haina shida, haina shida ndugu yangu, wewe na mimi. Imradi tu katika kupiga hizo issue tunakuwa makini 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 mno, kwa sababu hayo mambo ni ya mitandao. Haina shida. Poa poa poa, baadaye tutachekiana basi ndugu yangu. Okay, umesema wapi? Ah, bora Golonesi, bora Golonesi. Golonesi, ni kweli, ni kweli. Basi na wewe kwa kuwa umechagua Golonesi, basi sawa. Kwa mida hii. Mida hii bwana, niko eneo moja linaitwa Lest Park. Ndio ni kumbi ya burudani moja nzuri sana, ina mazingira mazuri na nimesubiri my wife kipenzi, my wife mtarajiwa. Mwaka huu lazima nioe bwana. Pati wewe una swaga nyingi bwana, baadaye bwana. Pati bwana. We my wife bwana, nini? Baby, umekawia sana. Nakuwa na ratiba nyingi sana. Eh? Shida nini? Baby, I have been waiting for you. Baby, umekawia.
I'm so sorry baby. Nilikuwa nimepitia kwa Mangi mara moja, nilikuwa nimechukua hii juice, nilikuwa najisikia kiu. Kwa hiyo nisamehe, lakini amradi nimefika hapa, situpote au?
Lakini mimi nimekuita hapa mara moja tu. Ahadi ambayo nilikuahidi bwana imetimia. Na nimeona siwezi nikasafiri bila kutimiza kwanza hili. Kama unavyojua nina dharura. Bosi wetu ameelekea Marekani na inabidi na sisi tumkute huko. Kwa sababu kuna process tunazifuatilia juu ya kuendelea kuipanua zaidi na zaidi kampuni yetu. Nafikiri sasa Christmas hii mpaka mwaka mpya hiyo fedha itakutosha. Shilingi 600,000 hiyo baby. Na kama utapungukiwa utaniambia ili niweze kulifikisha, niweze kuliweka sawa hilo. Sawa mpenzi wangu? Usiwaze bwana, kitoto kizuri. Baby, simu yako naona unapigiwa muda mrefu haupokei. Shida nini?
Ni mama naona anapiga simu na ameanza kunipigia simu tangia asubuhi. Kwa hiyo naona kama vile nikipokea simu hapa sasa hivi, maana nataka niambie mambo ya simu, nitaona kama vile nimekuboa yani. Kwa ndio maana unaona katakata.
Haya, lakini mimi sijapenda mama. Au kuna mambo ya siri mnataka muongee na mama? Toka basi ongee na mama kidogo.
Nakwambia silipe. Asa li mtu lenyewe limekaa kama ligogo. Efi nataka linyo linipeleke wapi? Gari mtu lirefu. Nitampeleka nyumbani nitasema nini? Aka, mimi silipendi. Nakula tu hela zake, alafu then basi poa na mimi baadaye. Nakupenda pia baby. Aya poa.
Endelea. Endelea. Kwamba mimi ni mtu mrefu, huwezi ukawa na mimi. Kumbe vitu vyote ambavyo nakufanyia vyote ni bure, sio? Naamua kuiweka familia yangu kando kwa ajili yako. Kumbe wewe sio mtu mzuri kwangu na hauna mpango wowote juu yangu.
Lakini Mungu leo kanipa.
Sio hivyo jamani. Nilikuwa tuna tania tania. Yaani hivyo tu. Kwa hiyo usinifikirie vibaya.
Mimi nimekuelewa na nimekusamehe. Lakini mjinga nimekuwa mimi ambaye nimekuamini asilimia zote na kuwafanya ndugu zangu wasiwe na thamani yoyote ile juu yako wewe. Sasa na kuacha huru kuanzia leo, lakini yote 9 10 naomba pesa zangu.
Mai, lakini jamani sina maisha sasa pesa.
Stop. Keep quiet. Nipatie pesa zangu.
Sasa sio hivyo bana. Sasa
Nipatie pesa zangu niondoke. Kama mapenzi ni upofu, basi mimi nilikuwa kipofu na leo upofu wangu umeisha. Na hii yote imetokana na Mungu kutaka kunidhihirishia kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, sio kwake yeye mwanadamu. Halo. Mama, shikamoo. Mama, mimi nakwambia baraka zako mama hazina mfano. Kumbe machozi yako bwana mama yametengeneza kitu kikubwa sana katika Christmas yetu hii. Mama, mishahara yetu imetoka mama. Mama nakutumia na ngoja nimpigie Uncle Maswili naye nimtumie chochote kwa sababu ni ahadi ambayo nilimwahidi kwamba Christmas hii lazima nimtumie chochote. Sawa mama, sawa mama. Mama mwenyewe gafla huyo kwa sababu nilikuahidi 100,000 nimeongeza laki nyingine imekuwa 200,000. Uncle Maswili. Ndio. Mishahara sasa imetoka anko. Kumbe kilio chenu na machozi yenu imekuwa ni baraka kwangu. Na kutumia 100,000 anko. Basi na kuongeza 50,000 itakuwa 150,000. Aya aya. Bora ndugu zangu wale watanue, washibe. Hata kama ni kifa basi takuwa baraka kwangu kuliko mshenzi mshenzi huyu.